Ni matumaini yangu u mzima wa afya, wewe mfuatiliaji wa Together Online. Kama kawaida kazi yangu kubwa ni kuletea stori zote ambazo zinazidi kutrendi kwenye Instagram account za wasanii tofauti tofauti. Na mimi kazi yangu ni kupita kwenye kurasa zao na kukuhakikishia kuwa ninakuletea story zote ambazo zinazidi kutrendi katika akaunti zao. Na leo bana, kwenye pita pita yangu nikaweza kupita kwenye kurasa ya msanii Zuhura almaarufu kama Official ZUCHU. Na nilivyoweza kupita kwenye akaunti yake nikakuta ameweza kutuma chat ya Afrika ambayo imehusisha best top 10 songs, lakini pia top 10 artist both wa Kenya pamoja na Tanzania ambao wanafanya vizuri huko YouTube. Lakini alianza na top 10 songs za YouTube huko Kenya na akaweza kuposti wote, lakini ikaonekana kwamba Official ZUCHU ndiye anafanya vizuri huko YouTube. Na nyimbo ambayo inafanya vizuri ni wimbo wake wa aliotoa hivi karibuni wa Kwikwi. Yes, na huko Kenya pia katika top 10 artist ambao wanafanya vizuri Kenya, msanii wa kwanza kabisa ni Official ZUCHU. Umeona? Lakini sio hivyo tu, kwenye chat ile ile ya Africa inaonyesha kwamba top 10 artists on YouTube Tanzania anaonekana ni Official ZUCHU, ni wa kwanza kabisa kati ya wasanii 10. Lakini pia kwenye top 10 songs on YouTube Tanzania, Official ZUCHU bado anaonekana kuwa wa kwanza kabisa na wimbo wake wa Kwikwi. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye charts nzima, charts ya Africa kuanzia top 10 songs YouTube on YouTube Kenya, lakini pia top 10 artists on YouTube Kenya, msanii aliyeshika nambari 1 kabisa ni Official ZUCHU. Lakini sio hivyo tu, top 10 artists on YouTube Tanzania, ZUCHU ndiye namba 1. Unaweza kuona ni mafanikio ya kiasi gani ambayo ZUCHU ameweza kuyapata. Lakini ZUCHU alivyoweza kuposti hii chat ya Africa akaandika caption hii: Thank you so much to my good people gang GPG, hashtag GPG. I am so grateful for the support you all show me. Nawapenda sana. Yani hapa amesema kuwa nashukuru sana kwa watu wangu wazuri gang. Ninashukuru sana kwa sapoti nyie watu wote ambao mnanionyesha. Aisee, ukiweza kutafakari hiki kitu ni mafanikio makubwa sana ambayo ZUCHU ameweza kuyapata, na ni kwa muda mfupi toka aweze kutambulishwa ukilinganishwa na wasanii wengine wanachukua muda mrefu sana kuweza kutoboa na vitu kama hivyo. Lakini ni kutokana na ZUCHU anatoa nyimbo nzuri, anatoa ngoma nzuri, anazipushi ziende. Hizi ndo hiki kikubwa ndo kinamfanya kwamba ZUCHU aweze kupiga hatua kwa uwanda mkubwa sana tena sana. Comment ni nyingi zimeweza kutolewa kutokana na hii chati ambayo ZUCHU ameweza kuposti. Tunaona hapa Official Khadija Kopa mama yake aliweza kucomment na kuweka emoji ya fire akisema Mungu ndo kila kitu, hashindwi. Yani kuonyesha kwamba Mungu tu ndio anamfanya Official ZUCHU aweze kufika hapo alipo. Lakini mtu mwingine anasema tuko na wewe Zu mpaka jina lisome BET. Yes. Lakini kuna mdau mwingine anasema kwamba sijawahi ona Kenyan artist anaongoza kwenye playlist mahali yoyote, kwani sisi hatujui kuimba? Huyu ni mshabiki ambaye anauliza kutokana na hiyo chat. Ukiangalia ni kweli hakuna artist wa Kikenya kabisa. Lakini kuna mshabiki mwingine anasema najaribu kuangalia difference ya Harmonize na Rayvanny MBN kama wamepishana sana siku hizi. Rayvanny yupo chini kwenye kila listi. Lakini kuna mdau mwingine anasema tunakupenda pia ZUCHU wetu, go crazy girl, huku akimtag Na Official Zuchu mwenyewe anasema we love you too, congrats, keep shining African Queen. Mwingine akasema love you more dear, keep shining, this is just the beginning, akiweka na makopa kopa. Lakini mwingine akasema yo we hongera, ila viwigi vya rangi rangi havikupendezi sho. Mwingine akasema that's queen, go mama, we love you so much. Watu wanaonekana kumpongeza sana Zuchu kwa sababu kwa top 10 artist, top 10, top 10, top 10, kushika top nyimbo yako kuwa top 10 katika nchi zote, inamaanisha Kenya pamoja na Tanzania, na sio tu top 10, kuwa namba moja sehemu zote mbili, sio mchezo kwa namna moja au nyingine. Lakini mwingine akasema hello, mwingine akasema Zuu wetu tunakupenda pia. Mwingine akasema keep going Zula. Wengine wakaweza kuweka vi-emoji vya kuonyesha upendo, wengine wakasema huyu ni Zuchu sasa. Mwingine akasema umetisha shemeji. Mwingine akasema heshima yako kabisa. Mwingine akasema unajua sana. Wadau mbalimbali wameonyesha kumsupport Zuchu na hatua na au mafanikio ambayo anayapiga kwa kasi mno, na yote ni kuweza kuonyesha kwamba kitu anachokifanya Zuchu, ngoma anazozitoa, mambo anayoyafanya, kiukweli kwa namna moja au nyingine ni mambo makubwa mno. Kwa hiyo watu wanaonyesha kumpongeza, watu wameonyesha kuvutiwa na kile kitu ambacho Zuhura au Zuchu anakifanya. Ukiangalia ni mtu ambaye WCB kwa sasa ndiye anafanya vizuri kwa sababu anatoa ngoma back to back na ngoma zote ni hit songs. Nikisema hit song namaanisha ni ngoma ambazo zinaenda na zinapendwa na zina kasi kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima watu waweze kumsapoti na ni lazima watu waweze kumuelewa kwa sababu siku zote kizuri kinapendwa, na kizuri chenyewe tu kinajiuza. Ndio maana huu wimbo wa Kwikwi kiukweli umependwa na umeenda sana. Ukiangalia sio watoto, sio watu wazima, wote wana appreciate. Kwa hiyo kushika chat kwenye chat namba 1 si mbaya. Basi mimi nipende tu kumpongeza Official Zuchu na kazi zake nzuri ambazo anazifanya, lakini pia nikusii wewe mwanafamilia na mfuatiliaji wa Together Online usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini kulike, kushare na kucomment. Asante.